Katika sauti ambayo imevuja, ambayo inasemekana ni ya Nai na imepostiwa katika app ya Mange Kimambi, Nai bwana amesikika akiwasema mastaa wengi mno. Mimi nitakupatia recap ya vitu ambavyo vimezungumzwa huko, na ikiwa unahitaji kusikia zaidi basi ni vyema ukaingia kwenye app huko na ukaenda kusikiliza zaidi. Sasa vitu ambavyo vimezungumzwa kiukweli vimezidi kumshusha na kumchafua Nai, japokuwa tayari mwenyewe ameshasema kwamba sio yeye, yani sauti sio ya kwake, lakini pia nitakusikilizisha kidogo hiyo sauti, alafu wewe utatuambia kama hiyo sauti unadhani ni ya Nai, na kama sio ya Nai inaweza kuwa ya nani basi.
Moja itabidi tuifanye.
Mhm.
Nikija mjini itabidi tumpambanie yule demu wa Manara.
Nyumbani. Aende kwa tajiri.
Ah, mimi nataka nimle.
Ah, we mwenyewe.
Eh,
Eh, sawa.
au unasemaje?
Yaani wewe si chapu.
Eh,
Sasa Fredi mwenyewe demu wake labda kama sasa hivi watakuwa wameachana.
eh, Vunja bei.
Mm.
Okay.
Sasa si ni hela tu. Wewe unadhani yule kaa pale kwa sababu yapate jina basi.
Eh, eh, moja itabidi tuifanye.
Okay, so hiyo ni sauti ambayo inaaminika ni ya Nai na imepostiwa katika ukurasa wa Instagram ukurasa wa application ya Mange Kimambi app. Nai na Amber Lulu wamekuwa na bifu moja zito muda mrefu sana. Sasa this time Nai design kama amekanyaga kwa sababu vichambo kutoka kwa Lulu vimekuwa ni vingi kweli kweli. Hapa Amber Lulu anamwambia kwamba audio zimekumbua mdangaji mkuu, unajificha nyuma ya biashara ya nguo, unaweza kujiuza bila kuwasema wengine vibaya. Mtu unavuta nadhani mnaelewa, kuliko wanaume. Unajua kuvamia, umevamia mshangazi eti takataka. So huyo ni Amber Lulu ameyazungumza hayo. Vitu vingine ambavyo vimesikika katika hiyo sauti ambayo inasemekana ni ya Nai ni kwamba ilikuwa inamsema sana Tunda kwamba hana akili, anatembea na watu wa hovyo kina Ndaro, lakini pia Hamisa Mobetto amemuita jimama jitu kubwa, kwa nini asitulie na maisha yake, anapenda kuingia kwa kila tajiri. Kwa hiyo hapa inaonekana kwamba mastaa wetu wana mambo yao mengi sana ambayo wanayafanya chini ya carpet. Kama ni kweli hiyo issue ni Nai amezungumza, basi inaonekana kuna vingi vinafanyika na hawa dada zetu, na sisi tukiamini kwamba ni kweli ni wapambanaji, kwa sababu amesikika pia akisema anataka kwenda awekwe kwa yule tajiri ambaye sasa hivi ndio anamuweka si malkia kumradhi, anamuweka Karen yule aliyeachana na Jux, kwa sasa hivi yuko na tajiri mwingine. So ameonekana kuwa anatamani angekaa yeye pale kwa sababu tajiri ni mtu mkubwa sana. Lakini pia umomo katika hizo voice anasema kwamba bado anampenda sana mpenzi wake wa sasa hivi ambaye naye ni mtu mzima, na anamweka mjini na anampa hela, anampa maisha mazuri. Lakini sasa kama itatokea opportunity kwa huyo tajiri mwingine basi itakuwa ni kitu kizuri. Na walikuwa wanafanya mipango na huyu jamaa ambaye alikuwa anaongea naye kwenye simu kwamba ikiwezekana basi amsaidie kumweka hapo kwa huyo tajiri, na jamaa akamwambia kwamba wala usijali, hiko kitu kinawezekana kabisa. Lakini sasa kina Gigy Money wametajwa humo ndani kwamba ni watu ambao hawana akili za kibiashara, ni watu ambao wanapatiwa pesa na hao masponsa lakini hawainvest. So yeye ni mwanamke anayejielewa, ni mwanamke mgumu kupatikana kwa madai yake kwamba hataki kuonekana yuko easy, na akamuomba huyo jamaa wakati anamuunganisha ambrandi kidogo basi, asimpeleke kama yuko cheap sana, ampeleke kama ni mtu fulani hivi ambaye ana maisha yake, ana hela zake, anajiweza, amejipata, sio kama masta wengine wasiokuwa na akili. Hiyo ndio voice ambayo ilikuwa inazungumza hivyo kule kwa Mange Kimambi, ambapo Nai mwenyewe alikuja katika story yake na kuandika kwamba sio kweli. Sasa Nai ametupostia hii hapa Insta story kabla sijakuletea lingine.
Don't worry about making mistakes. Mistakes happen to everybody. Everybody makes a mistake. You're
Okay, nadhani hapo mtakuwa mmeelewa kwamba ameadmit kwa kile ambacho kimetokea, kwamba ameona okay, acha ni admit nilifanya mistake, na kila mtu anafanya mistake, au sio? So naye akawa ameweka Insta story hii hapa na kusema kwamba nakuheshimu sana dada Mange Kimambi, hizo voice ulizoposti huyo sio mimi. Tafadhali sana na kuomba usinigombanishe na watu wangu naoheshimiana nao. Toka umefungua hiyo app sijawahi hata kuwa na skendo yoyote ya ajabu. Mimi naheshimu sana, pia nina Mahusiano yangu na yaheshimu sana, pia najua nina familia, halafu mimi bado binti mdogo napambana. Please usinigombanishe na watu na kuheshimu sana. Mange akawa ame screenshot. Of course sasa hivi wameshafuta kote, amefuta Mange, amefuta Nai, so waliowahi ku screenshot ndio hivyo tena wamewahi. So Mange akamjibu na kumwambia kwamba dada, jiheshimu tena usiniudhi, kwa sababu hakuna kitu sipendi kama mtu kuniharibia uaminifu wangu. Nai umeumbuka leo, maana umejua kujimaliza. Fanya tu kuomba msamaha kwa kina Hamisa na shoga yako Tunda, umove on. Ila kutaka vita na mimi kwa kusema sio wewe is not the way to go mama, maana utafanya na mengine yapostiwe. Unadhani mimi najipostiaga tu bila kuhakiki? It's you 100% na kurudia, omba msamaha tu, ila usitake vita na mimi kwenye hii issue. Wenzio wanapostiwaga kwa connection, weki voice note tu tayari unataka kuleta mdomo, hebu nenda uko mbele. So huyo ni Mange, na after 2 hours akawa ameifuta hiyo post. Na sasa hapa ndio tunaona kwamba Mange alifuta hiyo posti baada ya Nai kuposti video ya kama kuomba msamaha hivi indirect way, kusema kwamba everybody makes a mistake.
About making mistakes. Mistakes happen to everybody. Everybody makes a mistake.
Yes, so habari ndo hiyo. Mpaka sasa hivi mambo yashakuwa mengi, ashajitengenezea uadui mkubwa sana na marafiki zake. Sababu humo ndani amemtaja Hamisa Mobetto na kusema kwamba kwa nini mtu mzima hatulii, kwa nini na yeye pia anakuwa kwenye foleni za kwenda kwa hao matajiri. Hiyo ni ile voice note ndio imezungumza hayo jamani. Kwa hiyo Hamisa ameitwa mtu mzima asotulia humo kwenye hiyo voice note. Lakini hakuishia tu kwa Hamisa Mobetto, akaja kwa Tunda. Hapa kwa Tunda ndio aliganda sana kuzungumza mambo mengi mno, kusema kwamba alimshauri na mara nyingi akimshauri huwa anaitikia tu kwamba yes, nitalifanyia kazi wazo lako, yes tutafanya biashara, yes nitafanya biashara. Lakini mwisho wa siku anasema kwamba Tunda huaga hafanyi vile ambavyo wanakuwa wanashauriana, na mwisho wa siku ameishia kumlea Ndaro. Na akasema pia hata juzi kati tu alikwenda na Ndaro dukani kwake na kumnunulia nguo, kumaanisha kwamba Ndaro ni kibenteni wa Tunda, yani Tunda anamlea Ndaro. Hayo yote yamesemwa huko katika hiyo voice note. Lakini pia kwa sasa hivi kwenye hiyo voice note ndio imewekwa kwamba yuko mawindoni kumwinda sponsor mpya wa huyu mwanadada Pambe alikuwa anatoka na Jux, lakini pia huyu mwanadada hapa tayari ameshanunuliwa gari. Kwa hiyo aliposema hivyo yule mleta habari kidogo yule anayesadikika kuwa ni Nai alipagawa kidogo na kusikia kwamba kuna main chick mwingine wa huyo jamaa anataka kununuliwa Range. Kwa hiyo kidogo ilimstusha hiyo na kutaka aweze kupatiwa hiyo kitu na yeye pia, lakini yuko na mahusiano yake na anayapenda. Na of course naye ameshasema kwamba sauti sio zake, sauti sio zake. In short ni kwamba amejifagilia sana humo ndani kwamba yeye ndio msichana mwenye akili kwelikweli, mrembo ambaye anaweza kudanga kwa malengo, na wengine wote akawa amewakandamiza ama amewakanyagia. So guys, hiyo ndio hali ambayo iko kwa sasa kwa upande wa Nai. And of course watu wamemsema sana. Yani kwa mfano hii post hapa ameposti masaa 20 yaliyopita na comment nyingi sana zimekuja kumueleleza. Kuna huyu anasema kwamba Nai, kwa hiyo ile voice kwa Mange sio wewe. Kuna mtu akajibu kwamba anajisahaulisha. Huyu anasema kwa hiyo unategemea atakujibu. Kuna huyu anasema kwamba nilichogundua ni kwamba Yanga ina pisi za 2000 kibao. Anyway, huyu anazungumzia masuala ya mpira. Unasema kwamba huyu dada huwa kila nguo akivaa okay. So hapa naona kama watu hawajamrushia mawe sana, inaonekana na watu wengi wanaokubali zaidi, hanaga maadui, kwa sababu ingekuwa ni hivyo ingekuwa kivumbi. Lakini pia 3 days ago akaposti picha hii na akaipiga pini kwenye comment. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kucomment. Amefanya hivyo kwa siku mfululizo karibia 3 kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea. So jamani, msitamani tu maisha ya mastaa, mjui wanayoyapitia behind. Mambo ni mengi kweli kweli.